Tumeona tutoe taarifa katika vyombo vya habari kwa wateja wetu na Watanzania ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine katika huduma ya kupata kununua huduma za umeme kutoka kwenye ofisi zetu. Kimsingi taarifa ambazo wananchi wameshapewa ni kwamba kulitokea hitilafu kwenye mfumo wa kupokea malipo kupitia njia za kielektroniki, na ilitokea hiyo juzi na jana, wananchi wamepata shida. Na mimi mwenyewe nimetembelea kituo leo ambacho ndio kinatoa mfumo mzima wa kuhudumia wateja wetu. Lakini kimsingi pamoja na matatizo hayo ya kimfumo na masuala ya kitaalamu, tumeelekeza wataalamu wetu wafanye juu chini kuhakikisha kwamba huduma inarejea katika hali yake ya kawaida ifikapo kesho mchana. Lakini wakati huo wanafanya hivyo, wananchi tumeona wasipate matatizo makubwa, wasikereke kushindwa kupata huduma. Nimetoa maelekezo kwa wataalamu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanawahudumia kuanzia leo saa 8, na naamini wameshaanza kuhudumiwa kwa utaratibu wowote. Wahudumia wananchi kupitia kwa mawakala wetu walioko karibu na ofisi za TANESCO kwenye mawilaya, lakini ofisi zetu za wilaya ziendelee kutoa huduma tena kwa kasi na kwa kuongeza idadi ya wahudumu katika ofisi hizo ili wananchi wasipate kero zaidi. Lakini pili, nimeendelea kutoa msisitizo na naendelea kurudia kwa wataalamu wote kupitia kwa mawakala, kwa wataalamu wote kupitia ofisi zetu za TANESCO wilaya, mikoa na kanda, watoe huduma hizi usiku na mchana. Kwa watatoa huduma kwa masaa 24 toka walipoanza kutoa huduma hizi saa 8 mchana leo, wataendelea kutoa huduma hizo kwa masaa 24. Lakini pia kwa kuongeza wataalamu wa kutoa huduma hiyo katika maofisi ya mawakala na ofisi zetu za TANESCO. Lengo ni kupunguza mtafaruku na usumbufu kwa wateja kwa siku ya leo na kesho. Lakini jambo la msingi kabisa, huduma tunatarajia zitarejea kesho. Nimewambia wataalamu wetu wanaohusika wahangaike usiku na mchana kupitia mfumo kwa mfumo, ili mfumo yote iweze kufanya kazi kama kawaida yake kuanzia kesho mchana na kuendelea. Nafahamu TANESCO ameshatoa taarifa ya kuomba radhi wananchi. Sisi tunaendelea kwa kweli kuwataka radhi wananchi wanaopata usumbufu, lakini jambo la msingi ni kwamba tunahakikisha huduma inarejea kwa wakati na kwamba masuala ya kiutaalamu hutokea, lakini lazima tuweke mkakati wa kudhibiti. Lakini hatua ya pili, tumechukua hatua kwa wataalamu kwa sababu katika baadhi ya maeneo kuna uzembe uliotokea kwa wataalamu wetu, wangeweza kubaini hali hiyo na kuzuia. Lakini hata hivyo walitakiwa kuwa na spare ambazo wangeweza kuharibika kila wakaweka kitu kingine. Sasa tumechukua hatua ya kuwapumzisha kwanza. Tumewatoa maafisa watatu, manager wa mfumo, lakini ma principal engineer au ma principal wa IT ambao ni wataalamu wanasimamia mifumo hiyo wawili, wakae pembeni kwa siku 10 tuwachunguze,